Ya kuweza kumsindikiza na kumsapoti rafiki yao ambaye mchekeshaji wao wa siku nyingi, jambo ambalo lilikuwa ni la kineema sana. Tuko na mfalme huyu, labda tupe tu experience rafiki yako, ulikuwa ukicheza sana kwa furaha ndani hapa.
Ndio. Nafurahi kwa sababu kile ambacho tulikuwa tumekikusudia tumefanikiwa. Unajua tulipoanza ikaonekana kwamba hatutaweza, lakini mwisho wa siku tumeweza na bwana harusi amepata mke wake.
Okay.
Yeah.
Unahisi inaweza kama imetengeneza heshima katika tasnia ya vichekesho kwa ujumla nchini?
Heshima ni kubwa sana kwa sababu mara zote sisi tunapofanya jambo inaonekana kama tunaleta comedy. Lakini kwa hili tulifanya sio comedy, ni serious. Na kama mnavyoona Ringo tayari ameshachukua mwanamke wake, tunakwenda kwenye kuburudika, kwenda kusherehekea tendo muhimu ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika la ndoa. Mike nitazila hizi. Zile tu baba. Mike nitazila hizi.
Una njaa ama?
Sawa.
Kauli yako ya kusema kwamba utashukuru sana, hii unachukuliaje?
Hii kauli yangu kusema nitashukuru sana kwa sababu tulilofanya hatukufanya peke yetu, tumefanya pamoja na watu. Waandishi wa habari tumeshirikiana nao sana, lakini pia tumeshirikiana na watu tofauti tofauti ambao tuko nao karibu na wale ambao ni mashabiki zetu wakiwa wakitufuatilia nao tumeshirikiana katika hili mpaka kulifanikisha.
Yes, taharuki ni kubwa kwa sababu wachekeshaji mmeonekana wengi sana kanisani. Vipi ukumbini kwa wenzenu labda wasanii wa muziki wa maigizo?
Yaani huko ndo tupo kibao. Tukutane tena huko, tukutane tena.
Surprise hapa na pale, labda Harmonize atakuwepo.
Price zipo kibao.
Moja kwa ajili ya ibada hii nzuri ya ndoa. Hebu mpigie Yesu makofi kwamba tukio hili limefanyika kwa utukufu wa Mungu.
Yes, ni kutokea katika kanisa la mchungaji Emmanuel Masanja.
Yes, nafikiri shemasi kiongozi atakapokuja atamkaribisha mtu wa kualika ukumbini na ni wapi.
Kama unavyoona tayari ni kikosi ndugu jamaa na marafiki wako hapa kwa ajili ya tukio kubwa hili la harusi. Ni mchekeshaji ambaye mara nyingi amekuwa akigusa mioyo ya Watanzania wengi, lakini siku leo amepokea Kristo Yesu Mwokozi akiwa anafunga ndoa.
Mimi nimepewa kazi ya kuomba. Hebu tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya ibada hii. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu.
Hiyo ni ibada ikiendelea na maombi makubwa matakatifu yakiendelea kufanyika. Rani Hilari, Bongo5 TV.
Tunakushukuru Mungu ambaye ulianzisha madhabahu hii ya Feel Free Church. Hatimaye ndugu yetu Jacob leo ameweza kupata mke kwenye madhabahu hii. Asante kwa wote ambao wamekanyaga kwenye madhabahu hii. Kama hawana neema ya wokovu, Bwana, mbegu hii ya wokovu iendelee kupiga kelele ndani yao. Mungu, asante kwa yeyote aliyekanyaga kwenye ndoa hii. Asante kwa sababu wako wengi wamekuja, inawezekana ndoa zao zina madhaifu, Bwana kazigange. Inawezekana kuna mahusiano ambayo hayako sawa sawa. Kanyaga kwenye ndoa hii, kayatengeneze katika jina la Yesu. Tunafunika hatua zote zitakazoendelea kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutaki kusikia taarifa yoyote mbaya katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunakushukuru tunapotoka mahali hapa, utufunike katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Piga Yesu makofi wakati shemasi kiongozi anakuja.
Amen. Asante, asante. Basi kwa niaba ya wanakamati wanaokaribisha katika sherehe jioni ya leo ambayo itafanyika pale maeneo ya Kinyerezi katika ukumbi unaitwa Barakuda. Nilikuwa naomba kanisa zima tusimame wakati bishop wetu anatoka, na baada ya bishop kutoka.